Damas Daniel Ndumbaro, naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Damas Daniel Ndumbaro naapa kwamba nitaitumikia vema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi zangu za naibu waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki, na kwa wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za baraza la mawaziri. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Nikuahidi Mheshimiwa, nitatekeleza majukumu yangu kwa mujibu wa sheria, kwa mujibu wa katiba, kwa mujibu wa maelekezo yako, kwa mujibu wa maelekezo ya Mheshimiwa Waziri, lakini pia kwa kufuata ilani ya Chama cha Mapinduzi, hususani ukurasa wa 110 mpaka ukurasa wa 111 ambao unaongelea masuala ya ushirikiano wa kimataifa na wa kikanda. Moja, kuendeleza sifa ya Tanzania katika diplomasia na ushirikiano wa kimataifa. Lakini pili, ulileta kitu kipya, unataka diplomasia ya kiuchumi. Nilisikiza kwa makini na nilikumbuka hilo, na leo kwa dhamana ulionipa, naomba nikuahidi Mheshimiwa Rais, nitakwenda kutekeleza maagizo hayo kwa mjibu wa maelekezo uliyoyatoa.
Kiteuliwa kuwa waziri, naibu waziri wa mambo ya nje ni nafasi kubwa sana. Ni nafasi kubwa kwa vile ndio unaibeba sera yetu ya mambo ya nje. Kwa hiyo tunatarajia kabisa hutamwangusha Mheshimiwa Rais, hutaiangusha Tanzania, na kikubwa zaidi utaipeperusha bendera yetu juu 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 kabisa. Na mimi nimwambie Mheshimiwa Rais kwamba kwa kweli hapa tumepata mtu, mimi ndio kiongozi wa wabunge na wafahamu, ni mbunge wangu, ni mchapakazi, tuna imani naye kubwa kabisa. Sisi bunge tutakupa kila aina ya ushirikiano, na kazi yetu bunge kubwa kabisa kuliko zote ni kushauri serikali. Kwa maana ya nafasi hiyo ya kushauri, tutakushauri sana kupitia kamati yetu ya mambo ya nje, ulinzi na usalama, lakini pia kupitia bunge zima, wakati kwa wakati tutakupa kila aina ya ushauri.
Mheshimiwa Rais, najua wizara hii inatakiwa kufanya kazi kwa umakini mkubwa. Wizara hii ndio ambayo inaweza kutuambia kupitia balozi zake, balozi zetu zilizoko nje, kusimamia, kubainisha nani ni nani, marafiki ambao kweli wakija nchini wanatupa ushirikiano wa dhati ili tuweze kufikia malengo. Kwa hiyo Mheshimiwa Dr. Ndumbaro anaingia kwenye jukumu hili kufanya kazi hiyo ili kuisaidia serikali katika kuleta mahusiano mazuri, lakini pia kubainisha nani ni nani wanafaa kuwa marafiki wazuri hapa nchini.
Mambo ni mengi ndani ya nchi, kwa hiyo kila mtu pale alipo ashike kile anachotakiwa kufanya kwa misingi aliyowekewa, kwa misingi ya kisheria, kanuni na miongozo yetu ya kazi. Mheshimiwa Rais, mimi nilikuwa niwakumbushe tu watendaji wa wizara hii leo na niwaambie kwamba au nimpongeze kwanza ndugu yangu uliye hapa kwa naibu waziri mpya, na nikuombe ukasimamie hayo. Nimekusikiliza wakati unasema, umekuwa na uwezo wa kukoti mpaka tarehe matokeo yalivyotokea, analysis ya speech ya rais, lakini naomba ujuzi huo huo ukautumie ndani ya wizara ili mambo yaende sawa.
Nataka Dr. Ndumbaro ukafanye kazi, ukafanye kazi kweli, wakajue Ndumbaro yupo. Kama kuna maeneo ambayo unatakiwa yafanyiwe mabadiliko, kafanye. Kama kuna wakurugenzi ambao wame overstay pale na unafikiri ni mzigo, kashauriane na waziri wako, kashauriane na chief secretary, watoke. Unajua kuna watu foreign wanafikiri wao walianzia kazi foreign, watastafia foreign.
Hicho hakipo. Anaweza akatoka wizara yoyote akaenda foreign. Anaweza asiwe balozi ukampa ubalozi akaenda kufanya foreign. Kwa hiyo inawezekana umefurahi kuteuliwa, lakini mimi nakuonea huruma kwamba unakwenda kufanya kazi ngumu. Na ndio maana na matumaini makubwa kwamba nenda ukafanye restructuring. Foreign iwe kweli foreign. Foreign ndiyo gate la mahusiano ya nchi yetu hii yote ya Tanzania na nchi zingine. Usipokuwa careful pale foreign, wale wengine walioletwa kwa ajili ya kuwakilisha nchi zao watawaendesha. Kasimamie Geneva Convention ya maadili hata ya mabalozi wetu. Sasa ndio maana nakueleza naibu waziri, una jukumu kubwa, kafanye kazi. Na niwaombe wafanyakazi wa foreign, mkawasaidie viongozi wenu katika kutimiza malengo ambayo tunaamini taifa litafaidika nalo. Mabalozi wetu walioko katika nchi mbalimbali, nimekwisha sema kila mmoja siku zijazo watakuwa wanaleta ripoti kwamba mimi ni balozi wa nchi fulani, katika kipindi changu nikiwa balozi nimesaidia nchi ya Tanzania kufanikiwa A, B, C, D and so on. Kama kuna balozi atakwenda kule kunywa wine tu nusu mwaka yote hakuna chochote alichofanya, wajiandae kurudi. Maana yake hao hawafai ubalozi katika kipindi cha awamu hii ya 5. Hatuwapi watu kusherehekea, tunawatuma kule wakafanye kazi.